Benchi la ufundi la Yanga linazidi kubomoka taratibu baada ya Yanga kufikia makubaliano ya kuachana na kocha Nabi baada ya kocha Nabi kuomba kutoongeza mkataba mpya. Yanga wametoa taarifa mpya ya kuachana na kocha wa magolikipa Milton. Yanga wametoa taarifa hii. Tunamshukuru kocha wa magolikipa Milton kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye benchi la ufundi la klabu yetu, na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Young Africa. Hii ni taarifa kutoka Yanga wakiagana na kocha wa magolikipa. Nabi kuondoka Yanga, anahusishwa atajiunga na timu ya Kaizer Chiefs na ataondoka na benchi lake la ufundi, wale wote waliokuwa wasaidizi wake. Mmoja ameshaagwa. Je, atafata nani kama sio Kaze? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini kocha wa magolikipa wa Yanga ndio amemfanya Diarra kuwa golikipa bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2022 2023 na pia ni golikipa bora wa kombe la FA, ambapo Yanga yote makombe hayo wameyatwaa. Chini ya kocha huyu wa magolikipa Djigui Diarra alipata sifa nyingi sana kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga ilicheza fainali dhidi ya USM Alger, ambayo USM Alger ilikuwa ni bingwa wa michuano hiyo. Uwezo wa Diarra kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ulisababisha msanii mkubwa Diamond Platnumz kumtunza Diarra shilingi milioni 10. Je, una mtazamo gani katika hili? Golikipa wa Yanga naye ameshaagwa mara baada ya kocha Nabi kuagwa.